Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuzberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Nilikuwa nimeuliza Kiyoyo ni mtoto wa nani? Kuna mmoja hapa anajiita Lil Brown anasema huyo ni mtoto wa mchawi. Kuna mwingine hapa anajiita Engineer Ojwang Wadiani anasema Kiyoyo ni mtoto wa bata. Gikundi anasema ni mtoto wa mtoto wa mtoto wako, as in a child of your grandchild. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kiyoyo ni mtoto wa nani?
Kiyoyo si mtoto wa nani? Wa kipepeo.
Hai, mimi sijui.
Kiyoyo ni mtoto wa kitukuu.
Nani? Siwezi kajibu hilo swali.
Huyo ni mtoto wa shangazi.
Kiyoyo ni mtoto wa mama yule anaweza mama ama baba anampenda zaidi.
Kiyoyo ni mtoto wa kinyonga.
Kwa kizungu ventilator.
Kama heater.
Kwa Kiswahili kimechomoka.
Mtoto ako na tabia ya kurukaruka ili iko na heat.
Ah, ni ngumu hiyo.
Mtoto wa ndege.
Mtoto wa bata ndio kiyoyo.
Munene
Amepata. Amependa sana kwa sababu ni mtoto wa bata. Lakini asili ya neno hilo nadhani Bakari atakuelezea zaidi.
Labda pengine mpenzi mtazamaji, watu wengi hawafahamu kwamba kiyoyo ni jina ambalo linatokana na lugha ya Kijaluo au Dholuo. Bata ndio inaitwa oyoyo. Kwa hivyo ukitaka, umeenda hotelini uko na mwenzako unataka kumwambia nipatie nyama ya bata kwa Kijaluo, unamwambia mia ring oyoyo. Kwa hivyo kiyoyo imetokana na lugha ya Dholuo.
Aha, asante sana. Sasa kuna neno lingine ambalo limetumika sana haswa wakati wa hafla za kisiasa. Kuna wakati ambapo nadhani ni aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga alikuwa ametumia hili neno wabepari. Kwanza tuanzie hapa, ubepari ni nini?
Ubepari ni mfumo wa kumiliki vitu, mali na hela kwa faida yako binafsi. Kwa Kiingereza kisawe ni capitalism. Lakini kumbuka kuna ubepari mzuri na ubepari mbaya. Kwa sababu katika mataifa ambayo yanaendelea na ambayo yana usawa, ubepari ukiendeshwa mahali ambapo kwa Kiingereza wanasema level playing field. Kwa hivyo mimi nikipata changu, lakini fursa ya Bakari pia kupata na Mashirima kupata ni sawa. Lakini utakapofika mahali ambapo ubepari unatumiwa kuhakikisha kwamba ni wachache ambao wana nyenzo nne ambazo ndio zinaangaziwa kwa ubepari. Ardhi, hela ama capital, mtaji, kazi. Zile kazi tu ni kwa kina Mashirima, kila mahali ukienda ni watu kwa kina Mashirima. Na mwisho kabisa ujasiriamali. Kwa maana hivyo vigezo vinne ama hizo nyenzo nne ndizo ambazo huwa zinaashiria ubepari. Na ubepari mzuri ni ule ambapo kila mtu ana fursa. Ubepari mbaya ni ule ambao ni watu wachache ambao nyenzo hizo nne wanazimiliki wao.
Lakini mara kwa mara uzalishaji ambao unatumiwa na matajiri au viongozi wanaotumia nguvu za kiimla wana mamlaka ya kuendesha kitu, lakini wanaangalia upande wao badala ya kuangalia upande wa kila mtu.
Kwa hivyo hao ndio wabepari.
Bila shaka hao ndio mabepari.
Mabepari. Na kuna hili neno lingine, hawinde.
Ndiyo. Hawinde ni mtu ambaye hana chochote kabisa, maskini hohehahe, mburumatari, mkata. Ana majina mengi zaidi ya sita. Anaweza kuitwa mburumatari, akaitwa mkata, akaitwa maskini,
Akaitwa fukara.
Akaitwa fukara. Alimradi hana chochote, hajifahamu.
Amelala hoi.
Na katika misingi hiyo ya kisiasa tumekuwa tukisikia maneno mawili, hustler na dynasty. Kuna maneno mwafaka kwa Kiswahili?
Yapo. Hustle. Hustler inatokana na jina hustle. Yaani uchaprikaji wa kila siku, ukimbiaji, utafutaji wa kila siku ndio hustle. Lakini sasa hiyo ni kwa Kiingereza. Tukiangalia neno hustler kwa Kiingereza, anakuwa ni jina baya sana. Lina sura, picha, maelezo mabovu kama vile mlaghai, mwizi anayetumia mabavu, ashaku msimatusi, malaya ama mzinzi, anaitwa hustler. Lakini kwa muktadha wa Kenya na siasa zetu za Kenya, hustler ni msakatonge, mchaprikaji, msakaji, mtu ambaye anapiganika kila siku kuhakikisha kwamba anaingiza kitu tumboni ama mdomoni.
Na hii dynasty?
Dynasty ni mfumo wa kiutawala ambao unatumia kinasaba, kijamii, kiukoo, kiufalme. Sasa ndo unasikia baadhi ya wanasiasa Kenya wanasema wapo watu ambao kwa kweli baba yao, babu yao amekuwepo katika uongozi. Kwa Kwa hivyo wao wameishi kiuongozi kinasaba nasaba hivi.
Nadhani kwa sentensi moja, yule ambaye anafaidi kutokana na ubepari mbaya ambao unazaa ukiritimba ndo hao, kwa sababu huo ukiritimba ndo unaowafanya wao wanapata nao mahawinde wanakuwa wengi.
Wanakosa.
Haya.
Naam.